Upande wa utetezi una maswali yoyote kwa shahidi?
Mheshimiwa Jaji, sina swali lolote.
Good. Good. Namba 13, close up ya Nina, close up ya Zabron. And action.
Yani, why are we even doing this? Anyway, utakuwa na muda jioni tu.
Yeah, mimi nafikiri tutaongea vizuri kwenye simu alafu tujue hapa kupanga. Hello.
Kwa majina mimi naitwa Johari Ali Kiula. Kwenye movie ya Best Friend nimeshiriki kama continuity.
Kwa majina naitwa Abdu Nasoro Suleiman Kayera. Kama gafa seti, nimedeal na taa, nimedeal na upakiaji vitu na ushushaji hivyo.
Kwa majina naitwa Goodluck Lilian, jina la kutafutia ugali naitwa Kandosa. DOP ni Director of Photography kwa kirefu, ila ni mwongozaji wa picha.
Naitwa Samuel Matilda Saif Dabana. Katika movie ya Best Friend nimeshiriki kama wakili msomi Mr. Edson.
Mimi kwa majina naitwa Osborne Muga ama Ozi, tayari ushajua. Mimi kwa movie nimeshiriki kama editor, colorist na sound editing.
Best Friend ni filamu ambayo inazungumzia marafiki wawili ambao walikuwa wameshibana sana wakisoma tokea elimu za awali, Mr. Edson pamoja na Mr. Ben. Chukulia kawaida tu, wanaoshindwa siku zote ndivyo walivyo. Sawa. Suddenly Mr. Edson wakili msomi alitokea kumpenda binti anaitwa Sonia ambaye ni binti wa mteja wake Mr. Edson, kwa maana kwamba mtu anayefanya kazi zake za kisheria. Kuna mzee mmoja ambaye ni mzee Hashim Kambi amecheza humo kama mteja wa Mr. Edson, ana binti yake anaitwa Sonia, ndio huyo binti sasa.
Hello, Daddy.
Hello. Edson.
Naam.
Kutana na binti yangu wa pekee. Anaitwa Sonia.
Oh.
Yaani unapozungumzia continuity utakuta kwa mfano msanii anaanza kuvaa nguo akiwa nyumbani. Unaona vile? Alafu sasa hiyo nguo itambidi kwa siku nyingine aivae ofisini. Lakini day inakuwa ni hii moja kwa sababu hatuwezi kushuti nyumbani alafu tukaenda siku hiyo tukashuti ofisini. Kwa day hiyo moja inakuwa ni uongo. So tunashuti sini za nyumbani, tukimaliza tunapokuja kushuti ofisini, sasa ndo tunaanza kukumbuka hapa ofisini nyumbani alitoka ni day ngapi na hapa ofisini anakuja ni day ngapi. Kama ilikuwa ni day 1, itabidi turudi kwenye nguo aliyovaa nyumbani day 1 ili aivae aishutie ofisini.